Hoya ni aje ni aje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Frank 4 White. Frank 4 White ako na catalog moja kubwa sana, ni wale wasanii consistent. Kwanza hiyo jina yake ni creative sana, Frank 4 White. Yani Frank White, kama ule jamaa ameact movie inaitwa The King of New York, anaitangwa Frank White. Na pia kuna player wa baseball anaitwa Frank White. Yeah, though nowadays ni politician na ni black kama Frank White. Sijui mbona wanajiita White, ni irony juu ni weusi. Yeah, anyway, I think hood ya Frank 4 White ni Kahawa West, cause mangoma zake zikianza yeye husema KW. Majuzi I made a video about Loki the Great. Yeah, na nikasahau kumention that wako na ngoma na Frank 4 White inaitwa Airplane Mode. Yeah, but waliniangusha, hiyo ngoma si kali venye nilikuwa na expect, though ni ya kitambo. Like most of you, nilijua Frank White na ngoma fulani inaitwa Alicia Keys, ilikuwa banger, kwanza remix wakafanya na Lil Maina. Yeah, vile nimewashow, Frank White ni one of the most hardworking rappers. Yeah, na ako na projects kama sita I guess. Album ya kwanza inaitwa Definition Real One. Yeah, alifeature Buruklyn Boyz, Lil Maina. The album ilikuwa maza. Kwanza cover art za album za Frank White zinakuanga maza. Ilikuwa na cover art ya Goat. Yeah, na my favorite track kwa hiyo album ni doba inaitwa Let Me Cook. Make sure mmeisikiza. Yeah, then like 2 years ago kwa album inaitwa Mziza kwa Dimanga, Frank 4 White aka introduce Diligent Flow 1. Yeah, the album yenyewe ilikuwa na picha ya Raila kama cover art na pia akaseti speech ya Raila kwa doba fulani inaitwa Goku. Yeah, mind game ni Sudoku, get it, puzzle za Sudoku na mind games. Yeah, kwa hii album aliseti wanisa kadhaa, kuna kina Dansky, Sosa the Prodigy, Mr. Right, Davaji, Nigashon, Sabiwu. Yeah, Mziza kwa Dimanga ni one of the best albums. Yeah, kama vile mi huwashow, ukitaka kuelewa Mnisa na kuona creativity yake, ya skiza album hata uone versatility. Yeah, then after that akadrop the best album inaitwa Taigua Goma. Hii album inafaa kuwa ranked as one of the best albums manze. Cover art pia ilikuwa noma kama kawa. Yeah, alikuwa amepiga dye ya white na background ilikuwa ya red. Yeah, kama hujasikiza Taigua Goma, make sure umeisikiza. I think Nigashon wa Bad Guys ni msee wa KW, Kahawa West. Huwa namseti kwa album zake zote sana sana. Yeah, by the way ni funny kuita album Taigua Goma. Yeah, Wakikuyu mnajua inamaanisha nini. Anyway, kwa hii album alifeature some of the big names kina Nigashon, Ndovu Kuu, Vijana Barubaru, Breeder LW, Lil Maina, yeah, na some upcoming names. Na pia alifanya remix ya Taigua Goma wakiwa na MK64. Yeah, na pia akadrop Diligent Flow 2, though ilikuwa na versions kadhaa. Ilikuwa ishakuwa a thing. Yeah, kuna line alisema, "Nilisomea Kamiti, siwezi run out of bars." Get it, Kamiti na bars. Yeah, na by that Frank White pia alidrop Taigua Goma Lost Files. Ilikuwa kama deluxe ya Taigua Goma Original na ilikuwa mbaya. Kwanza ngoma fulani alifanya inaitwa Jorja Smith featuring Uncle Jingjong. Yeah, na by that Frank White anapenda kuname some songs after the greats. Kuna ngoma inaitwa Alicia Keys, Jorja Smith, Mike Tyson. Yeah, then kuna album zingine mbili noma. Kuna album inaitwa Wazi Raps. Hiyo album ni mangoma yani, ni kama open verse, ni ma remix. Kuna open verse ya All My Enemies Are Suffering by Bien na zingine hapo hivo. Haikunibamba vile but ni open verse, si album. Na kuna album inaitwa Too Good To Be True. Yeah, na pia EP fulani inaitwa 44 Affair. Wenye mmekuwa on this channel for a minute, mmesikia nikisema napenda old school hip hop na Frank White Analetanga hizo vibes. Hakunanga ile ufala ya mambo rap. Na by the vile na washow, Frank White akona catalog bigi. I almost forgot, akona EP na mwana wa Vijana Barubaru inaitwa Mchezo wa Jiji. A very nice combo manze. Ya, na pia kuna singles kadhaa napenda za Frank White. Kuna ngoma inaitwa Ikigai. Wenye mnajua lifestyle ya Japan, mnajua Ikigai inamaanisha nini. Ikigai inamaanisha reason ya kuamka, as in purpose. Ya, pia kuna ngoma fulani alifanyanga inaitwa Boy wa 44. Ilikuwa na chorus fulani anabonga Kichinese. Hiyo doba inakuanga na bars on bars. Kuna hila inalisemanga that hata uroge miaka 44 hauwezi fika kwa hii caliber. Get it, 44 years, 44 ni mtaa yake, KW. Then kuna 44 ya gun, 44 ya caliber. Ni mbaya manze. Yeah, but anyways, let's get to sahi. This year 2026, Frank White ana drop an album inaitwa Mafrankoo. Ya, lazima ningefanya catalog review yake ndo tufike kwa hii album inaitwa Mafrankoo. Na ingoja haija drop kwa DSPs but iko available for pre-save. Ita drop on 26th May. Yeah, I'll be honest, sijaibuy so sijaisikiza. Amefeature wasanii kadhaa wa bigi, kuna Khaligraph Jones, kuna Virusi Mbaya, kuna Kapitani, ya kuna Nigashon kama kawa, kuna Vijana Barubaru na kuna Brandy Maina. I can tell hiyo album ni mbaya. Yeah, but amedrop Diligent Flow 3 kwa Mafrankoo. Amedrop hadi visuals za Diligent Flow 3. Ameseti ngoma fulani ya Kikuyu ikianza. Yeah, doba ni maza. Kwanza vile anaanza, anasema first of all, fuck the industry. Kama hujasikiza make sure umeikemba. Yeah, certified stepper kama alligator. Yeah, wacha tungoje the album. Ikikawia sana tunaibuy manze. But 26th si mbali. Yeah, anyway, hiyo ndo catalog ya Frank White. Kama hujasikiza doba zake, fika manze, hautakuwa disappointed. Na by the msikize ngoma inaitwa 100 Miles. Yeah, ni noma sana. I think iko kwa album inaitwa Too Good to Be True. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.
Nimepaka shetani akinitrace kiwa line na mbaka. Ay.
Hapa kunaweza kitu.